Mambo vipi mtazamaji wa DTV, leo tumepata fursa ya kumtembelea shekhe wetu maeneo ya Mwera, Zanzibar. Shekhe wetu Sheikh Iddy Mawazo Iddy. Tumepata fursa ya kukaa naye kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na swala la dini yetu ya Kiislamu. Sheikh Iddy, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Iddy, tunataka tujifunze kutoka kwako. Kuna mambo mawili matatu tunataka tukuulize ili tuweze kupata ufanisi zaidi kutoka kwako. Tunaamini wewe ni shekhe mkubwa hapa Zanzibar na unafanya mengi na unaendelea kufanya mengi. Watu wengi sasa hivi katika nchi yetu tunaamini sana kwenye masuala ya ushirikina. I mean, kwenye masuala ya ushirikina sasa hivi tumeyapa kipaumbele sana na tunaendelea kuyapa kipaumbele. Leo nataka tuulize kwa sababu kuna jambo moja ambalo linanisumbua sana katika akili yangu na ninashindwa kupata mwafaka kamili. Sasa jambo wenyewe ni kuhusiana na umuhimu wa dua. Hivi dua ina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu, katika uhalisia wa mwanadamu? Hii dua ina umuhimu gani? Tunaomba utueleze at least japo kidogo tu tuweze kupata elimu na sisi.
Katika kwanza, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nashukuru sana kwa kuja kunitembelea hapo ofisini kwangu na kuwa pamoja kwenye kipindi hichi. Dua ina umuhimu gani katika maisha ya Muislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, ad-duau mukhul ibada, kwamba dua ndiyo ubongo wa ibada. Ina maana kama vile mtu ambavyo hawezi kutembea bila kuwa na ubongo, sasa na ibada bila dua haiwezekani kuwa ni ibada kamili. Kwa Mtume anasema ad-duau, dua mukhul ibada, ndio ubongo wa ibada. Na dua ina daraja kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia sahaba wake Muadh ibn Jabal kwamba utakapomaliza kuswali usiache kuomba dua Muadh ibn Jabal. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo dua kwanza ni wajibu kuomba, lakini dua pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni sunna. Kwa mtu yote atakayekuwa anafanya ibada bila kuomba dua, maana yake sasa na mtu ambaye amechukua maji alafu akatwanga kwenye kinu. Kwa hiyo umuhimu wa dua katika maisha ya Muislamu kwamba dua ndio msingi wa ibada yako.
Asante Sheikh Iddy kwa kutufahamisha kuhusiana na swala zima la dua. Hapa kuna swala jingine ambalo pia linaleta utata katika face ya wanadamu, I mean katika uhalisia wa watu. Nasikia katika hili swala la dua kuna dua za aina nyingi. Kwa hiyo hebu naomba utuelezee at least kwa uchache kuna aina ngapi za dua?
Dua ziko za aina nyingi. Kuna dua ambazo unaweza kujiombea mwenyewe na kuna dua ambazo unaweza kwenda kumfuata shekhe akuombee. Mfano, amekuja mgonjwa ofisini, anaumwa na tatizo fulani, mambo ya sihiri, mambo ya kichawi au kapata hasadi. Sasa huyu ni lazima afanyiwe dua na shekhe ambaye anamwamini katika fani ya tiba. Lakini pia kuna dua za aina nyingine, ni dua ya kujiombea mwenyewe binafsi, kama unapomaliza kuswali au umekaa mwenyewe nyumbani kwako na familia yako, kila weekend unakuwa unajiombea dua. Kwa kuna dua za aina mbili. Kuna dua za kujiombea mwenyewe binafsi, alafu kuna dua ya kwenda kuombewa na shekhe au kwenda kuombewa na mwalimu yote katika hii dunia. Kwa dua hizi zote mbili ni muhimu. Kwa dua za aina mbili hizi, ikiwa umekosa dua moja kujiombea mwenyewe, basi tafuta shekhe akuombee dua. Kwa aina mbili za dua hizi ndizo zinazopatikana katika sheria ya dini ya Kiislamu.
Tunashukuru sana Sheikh Iddy kwa kutupa elimu fupi inahusiana na swala zima la dua.
Naam.
Na natumai mtazamaji wangu wa DTV umesikia maelezo aliyotupa Sheikh wetu Sheikh Eid, na natumai tumeelimika kwa kiasi fulani, kwa sababu wengi tunaelewa kama ushirikina ndo kila kitu.
Ukienda kwa mganga ndo utafanikiwa kila kitu. Lakini leo shekhe wetu ametupa elimu kuhusiana na swala hilo, tunashukuru. Sheikh Eid, tunakushukuru kwa kiasi kikubwa na tutaendelea kukushukuru kwa sababu umetufungua na umetupa ufumbuzi kuhusiana na swala zima la dua.
Inshallah kheri. Mimi napenda kuwahusia watu watazamaji na wanaotusikiliza kwamba tuache sana kwenda kwa waganga wa kishirikina, kwenda kufanya mambo ambayo yako nje ya sheria ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad anasema, man ata ila kahinun au arrafa faqad kafara ma unzila Muhammad, kwamba mtu yoyote atakayekwenda kwa mganga wa kienyeji au akienda kwa fundi Kiswahili cha leo, basi huyo atakuwa ameakufuru yale yote aliyoteremshiwa Muhammad. Na Mtume akasema tena, man mata wa huwa yushriku billah, mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah bila kuomba toba, basi mtu huyo laqad harrama Allahu alaihi aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamisha kuingia peponi mtu huyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye Qur'ani, innahu lan yaghfira dhunuba man yushriku billah, Mwenyezi Mungu hakika yake hamsamehe madhambi yake mtu mwenye kumshirikisha Allah, wa yaghfiru ma duna dhalika, na Allah anamsamehe mtu asiyemshirikisha Allah. Kwa shiriki ni mbaya sana, watu wanatakiwa waende kwa mashehe waombe dua, isipokuwa kwa watu ambao wanadisi kama dua hizo hazitakiwi, wao wanaweza wakafanya lolote, lakini wasiingie katika shiriki, kwa sababu shiriki ni mbaya, na ukifa kama wewe ni mshirikina, basi ni haramu kuingia peponi. Hayo ndio mawazo yangu na huo ndio wasia wangu kwa watu ambao wananisikiliza, na Mwenyezi Mungu atatubariki tukifanya hivi insha Allah. Tumwombe Allah tujalie kheri insha Allah. Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja huko insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh Eid kwa elimu yako fupi. Natumai watu wataweza kuielewa na kuifahamu na kuifanyia pia kazi, kwa sababu ni elimu mzito ambao umetupa, na natumai tutaweza kuifanyia kazi kwa uweledi zaidi. Mtazamaji wetu wa DTV, karibu katika vipindi vyetu vya mara kwa mara ambavyo tunafanya kwa mashekh tofauti tofauti, ikiwemo kipindi hichi kifupi ambacho tumezungumzia swala zima la dua. Tunashukuru sana.